Hello, asalamu alaikum. Vipi hali zenu, mwendeleaje na hali? Mimi nashukuru alhamdulillah, hofu kwenu. Karibuni katika channel ya Fatimah Uswazi Dishes. Leo tutakwenda kutayarisha wali wa nyama. Tutahitaji kitunguu saumu vipande vinne nimevikatakata, bay leaf, siagi tatumia kwa mwisho kwenye wali wetu, pilipili boga nusu, vipande vinne vya iliki, kigongo cha mdalasini, karoti moja nimegreti, pilipili za kuwasha, malimao ya kukauka na tangawizi. Tutahitaji kitunguu, mafuta ya kupikia, chumvi, pilipili manga na spices zangu za kawaida. Natumia mchele wa abukasi. Kwa hivyo tutakwenda kubandika sufuria letu motoni. Likishapata tutaweka mafuta. Sufuria langu nimelibandika limepata moto, kwa hivyo nitaweka mafuta ya kupikia kiasi tu, yasiwe mingi sana namna hiyo. Mafuta yako yakishapata tutaweka kitunguu maji. Tutakwenda kufuatiliza na kitunguu chetu maji viwili nimevikatakata half moon. Kwa hivyo nitavimimina humu ndani. Nimekaanga kitunguu changu mpaka kimelainika. Tena kitunguu changu kina mafuta mengi, kwa hivyo nyama yangu ina mafuta, ndo maana nimecheza kama mimi sitaki mafuta mengi katika wali wangu wa Biryani. Kwa hivyo nitamimina nyama yangu humu ndani, nitaizungusha ama nitaikoroga vizuri na kitunguu kwanza. Naona? Haya, sasa tutaipatia time nyama yetu ifanye nini? Changanyikane na kitunguu kwanza. Nyama yetu inaendelea kama mnavyoona, shaichanganya changanya na kitunguu. Nitaenda kuweka kitunguu thomu na tangawizi, nitaweka humu ndani. Jamani, mikono yangu ni safi, hii ni haina uchafu wowote. Sasa utakwenda kukoroga vitu vyako. Utapika kitunguu saumu na tangawizi yako kwa dakika 5 ili kipate kuchanganyikana na nyama na vinginevyo. Dakika 5 zimeisha, kwa hivyo tutakwenda kumimina karoti moja niliyo grate ndani. Utakoroga mchanganyiko wako vema. Nimeshakoroga kwa dakika 5 karoti zangu, kwa hivyo tutakwenda kumimina malimau mangu mawili, pilipili boga, kiungo cha dalasini, iliki na bay leaf. Pilipili baadaye. Ukishakoroga vitu vyako namna hii, utaenda kuweka chumvi size ya kwako, mimi nitaweka size ya kwangu na spices. Hii ni tu peke yake. Kwa hivyo utakoroga mchanganyiko wako vizuri. Nitaweka pilipili manga kiasi kwa sababu ya taste. Koroga spices zako, tutakwenda weka maji ya kuchemshia nyama. Nimeweka maji ya kuchemshia nyama yangu mpaka itakapoiva kiasi. Nitaifunika niache ichemke kwa dakika 30. Nimebandika kikaango changu motoni, kwa hivyo nitaenda kuweka mafuta ya kupikia kiasi tu, yasiwe mingi. Nyama yangu hapa pembeni inatokota. Nimeweka mafuta kiasi, nitaenda kuweka kitunguu maji cha kupambia wali, nitakikaanga. Kitunguu changu chaiva, kwa hivyo nitabandika sufuria lingine hapa la kuchemshia wali wangu, mchele wangu. Nitaenda kuweka maji ya kuchemshia mchele wangu namna hiyo mpaka saizi itakayotaka ya maji. Nitafuatilizia na chumvi size ya kwako na mafuta ya kupikia kiasi. Mimi mchele wangu ndio hapa, kikombe chetu nimeuosha, uko tayari kuwekwa humu ndani. Nimeweka mchele wangu humu ndani, kwa hivyo nitaenda kuupika half cooked kwa dakika 10. Kitunguu changu kinaendelea. So kitunguu changu kinaendelea, nitakwenda kumimina pilipili, njugu, zabibu na hizi zingine sijui zaitwaje. Nitakwenda kumimina humo ndani, uzikaange na moto mdogo mdogo mpaka zitakapogeuka rangi. Jamani, hizi ni njugu mbichi. Mchele wangu nimepika kwa dakika 10, kwa hivyo umeiva half cooked. Nyama yetu tuliyokaanga saa zile, kwa hivyo nitakwenda kumimina mchele wangu hapa juu. Mchele wangu nishaumimina hapa ndani, nimeupika half cooked na ile nyama ndani kwake imebakisha maji kidogo, si mengi sana. Kwa hivyo utazidi kuivisha mchele wangu. Kwa hivyo nitakwenda kutandaza vema. Tutatandaza vema, tutakwenda kutengeneza rangi ya wali. Jamani, nimeweka maziwa freshi na rangi nimeweka humu ndani, kisha nikakoroga maziwa kidogo tu kama kijiko kimoja kikubwa. Kwa hivyo tutakwenda kupambia wali wetu. Nimeweka rangi yangu, kwa hivyo nitaenda kuweka kipande cha bata siagi vitatu tu vatosha vya kufanya wali wako uwe mtamu namna hiyo, yani kila mahali ifika. Sasa tutakwenda kuweka vitunguu vyetu tulivyovipika, tutakwenda kuvipamba hapa juu.
Nimeweka lakini sikuweka vote, nimeweka nusu, nusu nyingine nimeweka, nitakuja kuipambia juu nitakapokuwa napakua wali wangu. Kwa hivyo nitakwenda kufunika mchele wangu kwa nusu saa. Nitatumia aluminium kufunikia, kisha unafunika vizuri ili hewa isiingie, hawa kama ni hewa. Haya, sawa, nitafunika kwa nusu saa. Vitunguu vangu nitakuja kuonyesha matokeo nitakapokuwa napakua. Wali wetu umemaliza nusu saa, kwa hivyo tutakwenda kuupakua. Utafunua wali wako. Wow, nimefunua wali wangu, nitaangalia sema umekauka maji. Wali wangu umeiva, mashallah mashallah, tabarakallah, wali wangu umeiva. Kwa hivyo tutakwenda kupakua chakula chetu mezani. Pakua, utahakikisha vitunguu vyako, pilipili utaviweka kando namna hii, kisha utapakua wali wako. Nimepakua wali wangu kwa namna hii kama mnavyoona, nitaenda kupeleka mezani sasa. Hapa mezani tutakwenda kuweka vitunguu tulivyovikaanga. Utakwenda kupamba wali wako tena kwa juu namna hii ili upate testi zaidi na pilipili zetu. Haya, karibuni, msisahau kusubscribe katika chaneli yangu, comment, share na marafiki zako ili tupate kujifunza mengi. Asanteni.